Kasi Media. Wow.
Kila kukicha kinaamka kipya bana katika masuala mazima ya mahusiano. Drama ziishi bana katika mahusiano yetu ambayo tunaweza kuyajua hapa kibongo bongo, hususan kwa wasanii wetu bana au wa kibongo wakubwa wakubwa. Hakuna drama, yani drama haziwezi kuisha kabisa, yani drama haziwezi kuisha kabisa kabisa. Siku ya leo bana kipya tena kimeweza kuamka tena. Harmonize ameona isiwe tabu bana, umeniondoa, umenifuta pale kama official mume, umenifuta kama msanii wako, means kwamba umejiondoa kama sio meneja wangu tena, basi isiwe shida. Na mimi inakuwaje tena zikabaki picha zako tena katika peji yangu bana ya Instagram? Hapana, na mimi lazima nizifute, niziondoe, zitoke katika peji yangu bana, zisizidi kuonekana tena, yani nionekane kama kila mtu kaamua ku move on na mambo yake bana. Katika siku ya leo bana, Instagram ya Harmonize bana imeamka kipi bana, baada ya watu kupita pita huko katika peji ya ndugu yetu, tukakutana bana, hakuna picha ya aliyekuwa meneja au mpenzi wake Kajala yoyote ambayo inaweza kubaki, kumbukumbu yoyote ambayo imeweza kubaki. Kama unavyoona hapo hizo picha zinavyokuonyesha, hakuna picha yoyote, kwa maana ulikuwa ukiroll tu kidogo kwenye mstari wa tatu au wa nne hivi unakutana na picha za meneja au tuseme mpenzi wake Kajala ziko pale, au mke wake alikuwa mtarajiwa, sababu tunaweza kujua aliweza kuvishana pete. Kulikuwa hakuna picha yoyote ambayo imeweza kubaki kama utambulisho wowote kwamba maana yake kwamba ameamua ku move on bana. Msanii wetu Harmonize ameamua mambo yaendelee, mambo yaende bana, mambo mengine ya songa. Sasa hatujui kama ni kweli, kwa sababu hata mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo, alifuta kila kitu, lakini at the end of the time tukaanza kuona ranges zikirudi tena, penzi likielezwa likarudi. Hatuwezi jua kweli au ni still bado kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia kinatengenezwa. Licha hivyo, walimwengu bana hawana au hawaachi kusema yao bana. Walimwengu wakadondoka bana kusema vipi ile tattoo ya mguuni pale ulioichora sura ya mama na mtoto ile utabadilisha, atakaa nani sasa pale? Kwa sababu ukiangalia ile kuibadilisha ile ukichora pale vizuri sio atatokea nani. Lakini watu wameuliza vipi ile tattoo ya mguuni inakuwaje, ataitoa pia au ataiacha kama alivyoamua kuziacha za Wasafi, kama tunavyojua kama msanii mtu mzima Diamond Platnumz ambapo mpaka sasa bado tattoo yake imebaki katika mkono wake. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Cheers.